Jesus Intercessory Center, huduma yake mtumishi Bishop Stanley Kaptingei iliyopo mjini Eldoret. Naamini utabarikiwa.
Wenye ulimi
Muone baraka za Bwana,
madharau.
Muone baraka za Bwana.
Ni ngapi na vigani? Ngapi? Mamilioni. Ndio. Sasa ulishinda mamilioni ukatokezea. Ujipigie mikono. Sasa kwa hii miaka 21 ulijitokezea
Amen.
ukashinda mamilioni.
Amen.
Si unajua una sababu ya kushukuru Mungu kweli? Kwa hivyo usiweke aibu huyu Mungu ambaye alikuwezesha wewe upate kutokezea. Zamani nilifundisha Bwana Mleting hiyo kuvaa shati namna hiyo hapana ya kiungu. Hapana ya watu iko na akili ya Mungu. Kwenda vaa mzuri. Good. Pigie yeye mkono anapoona. Na watu ambao mko hapo kina Lagat kina nani, sahihisha hii vijana. They don't know. They don't know. So they have to learn. Na ninyi mkisahihishwa, kubali. Kubali, hiyo ndio njia ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Keti chini. Hey, pigia Trofena mkono. Unajua amesimama kushinda mtoto yake Eunice. Amesimama mpaka Eunice akachoka akaketi chini, yeye anasimama. Tutupigie yeye mkono tena. Yaani kuna maneno hapa. Mungu anabariki watu maridadi. Anabariki. Sasa Lagat tukiwa hapo na Saina, Jona, watu wakitoka hapo, nafasi hizo ni za watu wale wanachelewa. Wanaokuja mbele wanakaa mbele. Ni juu yenu kuonyesha njia. Hiyo kazi nimechukua ya pastor ambaye angekuwa akiongoza mkutano. Sasa ninyi mapastors lazima mjue watu tu ni lazima waongozwe. Watu ni lazima watu waongozwe. Na ninyi pastors mnatakiwa kuongoza. Mkiongoza vibaya, result itakuwa mbaya. Mkiongoza vizuri, watu watajengeka vizuri. Naona vile na correct Kipleting Elgani. Hiyo ni kusahihisha tu. Alafu atajua kuvaa nadhifu. Ingine mtasahihisha hata namna ya kunyoa nywele. Najua saa zingine watu wengine wananyoa nywele ambaye fashion hiyo imetoka kwa shetani. Unaweza kunyoa nywele unafikiri umenyoa nywele kama watu wengine, lakini wewe umenyoa kama vile shetani anavyopenda. Kwa hivyo tunapomwambia wewe sahihisha, usikasirike. Halo, msikasirike vijana. Tunajua umenyoa nywele au umevaa nguo namna gani, namna ya kupendeza Roho Mtakatifu ama namna ya kupendeza roho chafu. Wengine wanaweza kutengeneza nywele yao kama Gay. Gay spirit. Gay spirit anapanga watu watengeneze nywele vile anapenda. Sasa utakuta mwanamume ambaye amesuka nywele yake awe mwanamke, na wewe ukapendezwa kwa sababu juu huko kiroho wanajua huyo ni gay, huko kiroho wanajua hiyo ni lesbian. Wakati unavaa nguo nyingine unafikiri umevaa vizuri, umevaa fashion kabisa, umejitokeza, kumbe huko kiroho wanaandika huyo ni lesbian, huyo ni gay, huyo ni mlevi, huyo ni msanii. Huko kiroho wewe hujui. Basi huyo umeshika. Wewe hujui. Wewe nataka kuvutia vijana wakuje wawe fashion style ya siku hizi. Kumbe huko kiroho umeandikwa hata wewe iko kanisa si ya Yesu, wewe ni gay. Wewe si ya Yesu, wewe ni lesbian. Wakati bwana shetani anatembea kanisa kwa kiroho huko, unaona anasema moja iko ngari yangu. Pastor ile ajui maneno ya ufunuo, anakuja tu naimba tu na kusema watu wamekuwa wengi ya ufalme wa mbinguni katika kanisa yangu. Kumbe hiyo watu si ya ufalme wa mbinguni, ni ya ufalme ya giza. Ndipo mimi nataka ninyi pastors, ninyi ni taifa teule. Ninyi ni nani?
Taifa teule.
Watu wa Mungu. Roho Mtakatifu anatembea, malaika wanatembea kuchunguza. Alafu wanaona kule. Kumbe tuliita Kaptingei aletee watu Yesu, sasa analetea shetani. Itakuwa ni chungu kiasi gani kweli? Jamaa, itakuwa ni chungu kiasi gani? Ati alafu mimi naogopa usitoroke. Badala ya kufundisha wewe. Mimi nataka kuona pastors tuongoze watu kwa Yesu ambaye ni njia ambaye itaongoza watu kwa mbinguni. Pastors, ninyi sikia mzuri. Nimeona shetani amevamia kanisa sana. Wakina mama, fundisha. Shetani amevamia kanisa. Na kama shetani akichukua watu yote kwa kanisa, tutakuwa tunafanya kazi ya bure kwenda kanisa au kuja sherehe kama hii. Ati wangetaka tukuje sherehe kama hii inaitwa ya Yesu kama ile ya Christmas, lakini ufae kama shetani. Umekuja sherehe ya Yesu lakini ufae kama nani? Ufae nusu, nusu mwili ionekane. Na unajua shetani yuko uchi. Sasa ukivaa nusu mwili umekuwa huko uchi tu. Au namna gani Joseph? Ukivaa nusu mwili ama ukivaa ile inaaibisha Yesu, ile inaaibisha Yesu, basi wewe ni ya ufalme wa giza na Yesu ni ufalme wa nuru. Kweli mungetaka kuvaa kweli mvutie vijana wengine, lakini uvae kama roho chafu, na wewe iko katika roho ya nuruni.
Tutakuwa watu ya kutoa nini? Kutoa ushuhuda. Tutakuwa mashahidi, mashahidi ya Yesu. Sasa sisi tutaongoza ninyi muweze kufaulu katika kuonyesha Yesu. Hiyo ndio tunataka tu. Hapana ati tunatoa sheria katika kanisa hii, hatutaki hii, hatutaki. Hapana, hapana. Hata unapokuja na hiyo tabia yako unakubalika, lakini ukishafika uongozwe kubadilika, uwe kama Yesu.
Amen.
Unapokuja usijali vile ulikuja, usijali kama vile Elikana alikuwa anakuja na shati imekuwa sartu. Si mbaya, lakini ilikuwa tabia yako. Sasa kwa Yesu badilika, kuwa ya heshima. Wasichana badilika, kuwa kama Yesu, kuwa kama Maria virgin. Anza kuwa virgin. Haijalishi ulikuwa umekwisha kiasi gani, lakini utakuwa virgin. Utatakaswa, utasafishwa mpaka unakuwa virgin, mpaka unafanana na yeye. Biblia inasema tutafanana na yeye. Tusipofanana na yeye tutatolewa nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dini yetu ya kusherehekea miaka 21 ni Mambo ya Walawi 26 kuanzia 1 mpaka 21. Hata ninyi wanakwaya saa zingine nataka mnasaidianga pastor kusoma. Sawa sawa?
Amen.
Saa zingine mnasaidia. Saa zingine mnasaidia. Nani atasoma?
Nasoma Mambo ya Walawi 26 mstari wa kwanza na kuendelea. Msifanye sanamu yoyote wala msisimamishe sanamu ya kuchonga wala mnara wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mstari wa pili. Zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Tena Amen.
Rudia hiyo ine. 3 na 4. 3 na 4.
Amen. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu katika nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
Naona tunafanya sherehe hii ili kusipata amri zake Mungu. Alafu tukiingia 2021 tunaenenda na hizo amri, na tukienenda katika amri sio kitu gani Mungu utafanya? Utanyesha mvua kwa nchi yetu kwa wakati wake, na nchi itazaa, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Hiyo ndio tunakuja hapa kusherehekea. Endelea mstari wa 5.
Mstari wa 5. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama.
Amen. Tungetaka mwaka wa 2022 tuishi katika nchi hii yetu kwa salama. Lakini sharti tusishike amri za Mungu. Sharti tusienende katika amri za Mungu. Niliona, unaona kwa nini mimi namwambia ninyi namna ya kuvaa? Sababu shetani amekuja kwa wingi kwa kanisa. Na kama shetani anakuja kwa kanisa kwa wingi, inaenda kwa dunia kiasi gani kwa wingi? Kama mahali pa kuabudia, shetani amekuja kwa wingi. Kama jamii ya watu wa Mungu, shetani imeingilia kwa wingi. Je, kwa dunia itakuwa namna gani? Mbaya sana. Kama wabunge wanapigana, watu wa kutunga sheria. Sasa hii nchi yetu iko namna gani? Kitu gani kitazuia vita ya ukabila ikuje? Lakini hiyo wameingiliwa na shetani. Ni maombi yangu usiingiliwe zaidi na shetani mwaka wa 2022.
Amen.
Halo? Ni maombi yangu mtoto hapa, mwanafunzi hapa, ama mtoto wa chuo mwaka ujao usiingilie vibaya. Usiingilie kuchoma mashule, kuchoma mabweni, kunyang'anya mzazi yako vitu. Najua hii ndio inafanyika sasa. Hii ndio inafanyika sasa. Sasa kanisa lazima isimame jameni. Ninyi vijana hapana kanisa watu wengine, hapana bishop. Ninyi vijana kama nyinyi, wasichana kama nyinyi, msimame na kusema sisi hapana part and parcel ya hiyo. Mnaenda kando kwa shule, kwa sokoni, kwa wapi, wewe upatikane ni nuru. Yaani unaelewa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani itasaidia wewe uwepe? Kushika sheria za Mungu. Sema hivyo.
Kushika sheria za Mungu
Na kuenenda katika amri hizo.
na kuenenda katika amri hizo.
Yeah. Hiyo tu ndio itasaidia wewe. Uwe mwanafunzi, uwe baba, uwe nani, uwe mfanyabiashara, enenda katika amri za Mungu. Hiyo wabunge walikuwa na katika amri za Mungu na wakapigana. Hapana. Nani alichagua hiyo wabunge? Sisi. Kwa hivyo tabia hiyo ni ye. Situbadilike jamani, angalau nchi ikuwe salama. Kumbe inatakiwa watu wa kanisa wabadilike. Watu naenda kupigana, watu waheshimiwa. Wanaitwa waheshimiwa, alafu kumbe hii heshima ni kupigana. So you can see now how serious it is to pray for our nation. Hapana tu kuombea Raila na Ruto. It is very serious kuombea kila kiongozi. Sababu kuna kitu wrong kwa akili yao. Eh? Kuna jambo baya katika akili yao. Kuna roho ya uovu na kiburi.
Mission MinistryJesus Intercessory Centre, huduma yake mtumishi Bishop Stanley